Yep. Ayo, ayo. Tata. Mama. Kupenda ni vitendo, si maneno maneno. Nakupa kitengo kwa kufika mwenendo, umeziba mapengo. Upendo, upendo, e Bwana wanazengo, azeni vikao vya sendofi, maana we mrembo na kujuza mama, nashukuru umekuza chana chema pete na kutunza namba waja wote waburuza na umesha nizima. Yep. Ayo, ayo. Tata. Mama. Kupenda ni vitendo, si maneno maneno. Nakupa kitengo kwa kufika mwenendo, umeziba mapengo. Upendo, upendo, e Bwana wanazengo, azeni vikao vya sendofi, maana we mrembo na kujuza mama, nashukuru umekuza chana chema pete na kutunza namba waja wote waburuza na umesha nizima.
Sema nitazungumza na mashabiki. I think leo ni siku mwafaka ya kuzungumza na mashabiki kwa sababu tayari washapata nyimbo wanaisikiliza na nini. Yeah, so leo ni siku poa sana. Nipe na maoni na nini, nita appreciate sana. Nimewakosha na dondoo. Alright, sawa. Eh, tisha sana. Sawa. Kuna mtu ameandika, "Boss, mbona viewers wameshuka?" Hii ni michezo ya hapa na pale ambayo najua kuna watu fulani wanaichezea, lakini msiwe na wasiwasi, tuko na live hapa, tuna view tumeiangalia hapa, iko vile vile, haina shida, umeelewa eh? Nyie endeleeni kuangalia video, enjoyini na wala msitie na pressure wala kwa sababu naona hivi vitu sasa vimezoeleka sasa kufanyika, kwa sababu vinatokea kwangu peke yangu vitu kama hivi. Haina haja ya kumfuatilia mtu kila wakati, lakini sisi tuangalie video na tuenjoy wote. Viewers wako vile vile, ila wana display tofauti hapo. I wish niwaonyeshe hapa post siku ngapi viewers so far. So far hawa hapa, hawa ni live updating live viewers wako vile vile, lakini wana display tofauti. So nimeona kuna watu wanafanya makusudi ili mradi kuwavunja nguvu mafans wanaopenda kuona kitu gani kinaendelea katika mtandao. So nyie msijali, endeleeni kuangalia video na mtajua baadaye
namba zimekuwaje. So nadhani hapo mko satisfied. Hapati hasara nani? Watajijua wanaopata hasara, lakini kiukweli sisi tunafanya yetu.
Pressure. Of course siwezi kupenda watu wote. Kama hivi vitu vinavyofanyika vya kushusha viewers, je, watu kupandisha viewers wanashindwa? So I think unaweza ukapata jibu kwamba ni vitu gani vinatokea katika mitandao. Hackers wako wengi na wengine wanajiproud kabisa katika mitandao ya kijamii. Eh? Mtu anafanya hivyo vitu afu anajiproud eti kwa ujinga ambao amefanya. Sioni maana ya kufanya hichi kitu. Natakia siku mwema.
Chicharito.
Nani?
Naweza nipate hati kwanza kidogo kidogo.
Oya.
Vipi?
Chicharito.
Kili chake.
Nani pale? Nani unataka nini bana? Ah. Ni ate bana, ni ate ate.
Ate ate kwanza. Ni ate ate kidogo kwanza. Ah, kwa bwana yule mjomba alifariki yule. Duli naye anakupigia, mwambie ndio tuko kwenye interview bwana hapa tunazungumza sasa hivi. Duli naye anapenda kupigiwa jamani. Da. Bana bwana. Kienda kwa Blaza Duli pale Ilala. Sasa mbona nipigie tena. Please. Mpaka msikie story na yeye. Kuna story nyingi za ajali za hatari hatari kabisa. Let me call him back. Ah, Duli bana. Dully Sykes. Ah, kama Saksi umepigiwa nini? Au ushapigiwa Dully Sykes? Eh. Nipigie basi. Huyo kakangu bwana, yeye vipi? Ah. Nani tena Mwajuma au? Nani kakupigia simu? Mwajuma.
Oya.
Nani kapiga simu?
Ali.
Hey. Nakusikia. Ah,
Hebu ngoja niingie kwenye gari bwana.
Mbona kama una delay kusikia ndugu yangu? Unakuwa kama uswege.
Inakuwaje?
Mbona una delay kusikia, unakuwa kama uswege? Duli. Bado
Tusikilizane hapa hadi
hapo unanisikia? Ah, Duli jamani. Hey,
inakuwaje?
Safi nakwambia, mbona una delay kusikia au unakuwa kama uswege? Unamjua uswege, unamkumbuka? Unamkumbuka uswege?
Ah, niko polini bwana, nipo Kimanga huku.
Ah, Kimanga polini wapi bwana? Mimi mbona niko hapa hapo Chang'ombe hapa. Eh?
Inakuwaje ndugu yangu?
Poa Duli, hausikii?
Nasikia.
Sawa, au umekuwa uswege ndugu yangu siku hizi? Ah?
Au nitoke kabisa.
Unamkumbuka.